Habari ndugu mtazamaji wetu, karibu sana katika kipindi chetu cha Afya Tips. Ninayekuletea matangazo haya ni mimi mtangazaji wako Diana Humphrey kutokea hapa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Singida. Leo hii tuko na mtaalam kutoka huduma za utengamao, atatueleza huduma hizi za utengamao ni nini, zinatolewaje, lakini pia zina umuhimu gani katika maisha ya kila siku. Ukitaka kuyajua haya yote, ungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Mtaalam, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana.
Ningeomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unatokea kitengo gani?
Kwa majina naitwa Abableta James Masanja, ni fizioterapia lakini pia ni mkuu wa idara za huduma za utengamao kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Singida.
Asante. Moja kwa moja katika elimu yetu ya huduma za utengamao. Huduma za utengamao ni nini?
Huduma za utengamao ni mchakato unaojumuisha huduma mbalimbali ambazo zinafanya kumwezesha mtu mwenye ulemavu au anapata changamoto ya ulemavu aweze kuvitumia viungo vyake vilivyobaki katika nyanja mbalimbali kama watu wengine. Yeah.
Na huduma hizi za utengamao zinakuwa ni huduma gani hasa, na je, huwa zinafanyika hapa hapa ndani ya hospitali au hata kumfuata mtu nyumbani kwake inawezekana?
Zipo huduma za aina mbili. Kuna huduma ambazo zinafanyika ndani ya hospitali, lakini pia kuna huduma za home visit tunasema kitaalamu, kwamba unakwenda kumwona mtu nyumbani. Ndio. Kwa hiyo huduma hizi zimegawanyika katika makundi manne kitabibu. Kundi la kwanza ni kundi la fizioterapia au physiotherapist, ambao wao kazi yao kubwa ni kurejesha hali ya kiungo ambacho kimepata changamoto. Lakini pia kundi la pili la wataalamu ambao wapo kwenye utengamao ni mazoezi tiba, mazoezi kazi wanasema, ambao ni occupation therapy. Lakini pia kundi jingine ni watu wa wataalamu wa lugha ya matamshi, tunasema speech therapist. Lakini pia kuna watu wa viungo bandia. Lakini humo humo pia kunaingia na watu pia wa saikolojia na wataalamu wengine ambao kazi yao kubwa ni kumfanya huyo mgonjwa ambaye amepata changamoto ya viungo vyake aweze kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini pia kukope, wanasema kukubaliana na ile hali yake ya maana lazima umshauri huyo mtu, kwa sababu mtu mwingine atakawa anafanya kazi kwenye mazingira fulani, sasa anaona kwamba kutokana na ulemavu wangu huu ninaweza kweli nikamudu hizo kazi. Kwa hiyo lazima umpe ushauri. Kwa hiyo lazima kuna watu wa ushauri pia ambao hata physiotherapist yao, occupation therapist, speech therapist au hata watu wa viungo bandia wanaweza kumsaidia katika kurejesha hali yake ile ya kawaida ambayo amepata changamoto. Ndio.
Na wagonjwa hao ambao wanakuja kupata huduma hii ya utengamao huwa wanapitia changamoto gani ambazo zinawasababisha wao kuja kupata matibabu haya?
Ndio.
Ni changamoto gani hasa ambazo zinawasababisha wao?
Zipo changamoto za aina nyingi. Changamoto kubwa ni magonjwa. Lakini pia changamoto nyingine ni ajali. Kuna watu wanapata ajali katika viungo kwa mfano miguu au mikono, lakini pia magonjwa. Kwa mfano mtu anapopata ugonjwa wa kiharusi, kitaalamu wanaita stroke, mtu anapokuwa ameparalyze upande mmoja, kwa kuna juhudi zinafanyika kuweza kumsaidia kama physiotherapist au watu wa utengamao, si ndio, kuweza kumsaidia huyu mgonjwa, si ndio, aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Lakini pia kwa mgonjwa namna hiyo, kwa mfano anapokuwa tayari amepata uzoefu sasa, ameweza kutembea vizuri, ameweza kula chakula vizuri, kuna namna pia nyingine ya kumsaidia kutokana na kazi yake ambayo atakuwa anafanya. Kuna mwingine alikuwa ni secretary, amepata hiyo changamoto akiwa ofisini. Kuna mwingine alikuwa ni fundi wa kushona labda, amepata changamoto hiyo. Kwa kuna kitengo ndani ya idara, sawa, kinaweza kumsaidia, ndio hao tunasema occupation therapy, kutokana na kazi yake anayoifanya. Kwa ni muhimu pia kuonana na watu wa namna hiyo. Lakini pia Watu wa namna hiyo wanapata changamoto, kwa mfano kwenye kuongea, na ndio maana tukasema kwamba kuna mtaalamu wa speech therapist, mtaalamu wa lugha ya matamshi kumsaidia, kwa anamfundisha hatua kwa hatua kuweza kumudu ile hali yake, lakini pia kuweza kujiendeleza kutokana na kazi yake anayoifanya. Ndio.
Katika kitengo hichi ambacho mnafanya, mnatoa huduma hizi za utengamao, kuna mfano umetolea watu ambao wanapata kiharusi au stroke.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kuna uwezekano wa mtu anapokuja kupata matibabu haya kupona kabisa, au kuna wengine ambao huwa wanapata unafuu fulani, lakini wanakuwa labda ile shida inakuwa ni endelevu, wanakuwa tu wanapata mazoezi kwa ajili ya kuwapa uafadhali fulani wa maisha?
Ndio.
Kuna mtu ambaye anapona kabisa?
Ambao huwa wanapata changamoto inakuwa ni kwa sababu huduma za utengamao ni huduma ambazo ni endelevu. Huwezi kuziacha ukishapata changamoto, huwezi kuziacha. Kuna wengine waga wanapona kabisa, lakini kuna wengine waga inawachukua muda kuweza kupona, lakini wanapata nafuu na kuweza kurudi kwenye majukumu yao ya kawaida, lakini si kama vile awali, lakini wanaweza wakafanya majukumu yao ya kawaida ya kila siku. Ndio, ndio.
Na katika huduma hizi za utengamao, mfano kwa wale watu ambao mnawavisit nyumbani, kitaalam nasema mnaita home visit, hizo zinajumuisha pia kwa wale ambao wanakuwa wanafanya mazoezi ya viungo, au ni wale ambao wanakuwa wanafanya tu speech therapy, au kuna level fulani wakishafikia ndo mnaanza kufanya home visit?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Sasa hiyo inategemeana na kwanza jiografia ya eneo husika, kwa sababu kuna wengine jiografia ya eneo husika, kwa sababu kuna wagonjwa wengine ni ngumu kuweza kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo kuja hospitali. Kwa hiyo ni uhitaji tu wa familia. Kwa mfano sasa inamhitaji physiotherapist au inamhitaji occupational therapist au inamhitaji speech therapist, au anaweza kuja nyumbani kumsaidia mgonjwa wao. Lakini pia sijui niwekeje, lakini ni hali ambayo ni makubaliano, of course, ni makubaliano ambayo lazima yawepo kati ya mtoa huduma na yule mgonjwa ambaye anataka kupatiwa hiyo huduma. Kwa hiyo inategemeana na mtakavyokuwa mmekubaliana. Je, anaweza kuja kwenye taasisi mkamsaidia, si ndio? Kutokana na vifaa ambavyo tunavyo. Lakini pia anapokuwa amepata nafuu sasa, mnapokuwa mmeweza kumruhusu akaendelea na huduma zake nyumbani, si ndio? Kama kutakuwa na uhitaji ya yeye kuwa anataka kupatiwa huduma nyumbani, basi ni lazima akutane na wataalamu kuweza kumsaidia, kwa sababu maeneo ya nyumbani si rafiki sana kwa ajili ya mazoezi tiba. Hospitali ndio sehemu pekee ambayo anaweza kupata huduma hizo. Lakini pia umezungumza kitu kizuri kwamba ni mazoezi tu au ni nini? Hapana. Lengo la utengamao si mazoezi tu, sawa, ni mazoezi tiba. Mtu amepata changamoto, sasa anapata tiba ya mazoezi kuweza kumsaidia kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pia tunaweza tukatoa ushauri kwa watu wanaotaka kufanya mazoezi, lishe na vitu kama hivyo. Sasa ndio, ndio.
Na kwenye huduma hizi za utengamao, huwa ni lazima awe mtu ana changamoto, au hata mtu mwingine unakuta yeye yuko vizuri, lakini alikuwa anatamani kupata mazoezi tiba, labda unakuta ni mtu yuko ofisini, anakuwa labda yani ni mara chache sana anapata labda maumivu kidogo ya mgongo, au mtu mwingine unakuta tu anajisikia labda magoti yako vizuri.
Ndio. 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 Ndio.
Je, anaweza kuja kupata huduma hizi au ni lazima mtu awe ni mgonjwa?
Umeongea vizuri. Ni kwanza ni lazima awe amepata changamoto.
Okay.
Sawa, lazima amepata changamoto. Lakini licha kupata changamoto, kama nilivyokuwa nimeongea awali, huwa tunatoa ushauri. Maana ushauri ni jambo moja, lakini kufanya mazoezi ni jambo nyingine. Kwa hiyo lazima umshauri mtu kwamba bana, kutokana na maumivu unayopata mara kwa mara unapokaa ofisini muda mrefu, labda unapocheza mpira sana, unapokuwa unafanya shughuli zako za muda mrefu za kuinama kwa mfano, si ndio? Ni lazima upate muda wa kupumzika.
Sababu shida nyingi zinakuja watu hawapati muda wa kupumzika. Mtu anakaa ofisini 4 hours, 8 hours, 12 hours au masaa 12, masaa 24, mtu amekaa na anachezea kompyuta tu. Kwa lazima utapata shida. Kwa lazima upate muda wa kupumzika. Kwa hiyo ushauri tunatoa, lakini pia ushauri wa mazoezi gani ya kufanya kwa mtu wa namna hiyo ambaye hana changamoto anaweza akafanya. Na wengi waga wanakuja na tunawasaidia kwa namna hiyo. Ndio.
Huduma hizi za utengamao huwa zina kwa wagonjwa ambao wanapata huduma hizi zinaweza zikawa zinatumia bima au ni lazima mtu alipie kwa pesa taslimu?
Kuna baadhi zinatumia bima. Lakini kuna zingine unaweza kutumia cash kuweza kulipia kwa kawaida, kutegemeana na mtu mwenyewe uwezo wake. Lakini bima zote ambazo zina kiwango ambacho zinaweza zikapata huduma ya utengamao kutokana na zilivyokuwa zimewekwa, anaweza akapata huduma, lakini pia kwa watu wanaolipia anaweza pia akapata huduma hiyo.
Okay.
Ndio.
Nini sasa ujumbe wako kwa jamii kulingana na huduma hizi za utengamao? Kuna mwingine anaweza akawa amepata au ana mgonjwa wa kiharusi lakini hajui kuhusiana na huduma hizi. Nini ujumbe wako kwa jamii?
Ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba ziko changamoto nyingi. Stroke ni mojawapo. Ziko changamoto nyingi. Kuna changamoto za watoto, si ndio? Mtu anaona kwamba amepata mtoto ambaye ni mlemavu, anamfungia ndani, lakini wapo wataalamu wanaweza kumsaidia huyo mtoto akawa katika hali yake ya kawaida kabisa, si ndio? Kuna wengine wanapata changamoto lakini wanakaa nyumbani, ajui wapi pa kwenda kuonana na wataalamu. Kwa hiyo kupitia Wizara ya Afya, kupitia waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu, aliweza kueleza ya kwamba japokuwa Tanzania kwa sasa hali za huduma za utengamao bado hazijaimarika sana, hususan kwenye hospitali za rufaa, lakini tumeweza kujitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata vifaa tiba, lakini pia huduma, kuboresha huduma za utengamao katika hospitali za rufaa za mikoa, lakini pia hata za kanda pamoja na taifa, ili tusiweke mzigo mkubwa kwenye hizo hospitali. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba unapokuwa umepata changamoto, hakikisha unafika kwenye vituo, unaonana na wataalamu, lakini pia waweze kukusaidia namna gani ya kuweza kuepukana na hiyo changamoto yako, lakini pia kukusaidia namna gani pia unaweza ukaepukana na changamoto ambazo unaweza kukutana nazo baadaye kwa kazi au kwa majukumu ambayo unayafanya ya kujenga taifa katika maisha yetu ya kila siku.
Mtaalam, tunashukuru sana kwa ujumbe huo. Je, kuna kingine chochote labda cha kumalizia?
Asante sana. Ndio, naamini kwamba hatua tulizoanza kuzichukua katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Singida kama wataalam zimetuwezesha. Kwanza hospitali yetu imewezesha kwa juhudi zinazofanyika za kufanya kliniki tembezi, zimeweza kuleta wagonjwa wengi sana katika taasisi yetu, lakini pia imeweza kusaidia watu wenye changamoto hizo waishi maisha bora, si ndio? Lakini pia imeweza kuwasaidia waweze kujitegemea, lakini pia imeweza kuwasaidia kuweza kuishi na kufanya shughuli zao za kila siku za uzalishaji mali. Kwa hiyo ni hatua kubwa tumefanya kama taasisi, na nipongeze hususan mganga mkuu ameweza kujitahidi kwa namna ya pekee sana kuweza kutusaidia kama idara, kwanza kwenye ununuzi wa vifaa, lakini pia uboreshaji wa mazingira ya kitengo cha rehabilitation au utengamao.
Asante sana.
Ndio, asante sana.
Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Tumemsikia mtaalam amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na huduma hizi za utengamao. Ninaamini kuna watu wengi hawakuwa wanajua kuhusiana na huduma hizi za utengamao, ila kupitia kipindi hiki wamepata mwanga. Hivyo tunasema asante na tunakuomba uendelee kuungana nasi katika vipindi vingine vyote vya Afya Tips kutokea hapa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Singida.